Ukaacha kazi.
Niliacha kazi.
Unapoacha ulisemaje?
Kiukweli, kwa sababu niliamua kule ni zaidi ya miezi 3. Ingekuwa ni ngumu kusema kwamba naenda kuna kitu naenda kukifanya wakati ni kwa faida ya maisha yangu, sio ya bosi wangu. Kwa hiyo ilinibidi nidanganye kwamba nina dharura naenda nyumbani. Kwa hiyo baada ya kudanganya hivi kwamba nina dharura naenda nyumbani, kufika kule wakaniona kwenye Snake Boys, ilikuwa inaonekana sana. Na watu ambao walikuwa na mashabiki zangu pale hotelini, baadhi walikuwa ni wasanii, lakini kipindi hicho hawajui kama mimi napenda mambo ya sanaa. Wakawa wanasema, ah, mbona huyu dada tunamuona huku hapa kazini sasa hivi hayupo? Ndo wakawazindua akili meneja. Ndo kuja kupiga simu, umeaga unaenda Tanga, kumbe unaonekana kwenye tamthilia. Kwa hiyo tunaomba uje urudishe uniform zetu, njoo usaini uchukue pesa yako na tudai.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, siku ya leo tupo na Mwasi, ameshiriki kwenye tamthilia tofauti tofauti, Snake Boy, Clam Vevo. Kama ni mfuatiliaji utakuwa unamfahamu, anaitwa Mwasi. Ndo Mwasi ndo huyu hapa live sasa, au sio bwana? Na tabasamu kubwa kabisa, tupo naye live. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Pendeza.
Asante.
Si mafanikio ni nini?
Ni kuridhika tu.
Kuridhika. Okay. Ukiridhika lazima unakuwa hivyo. Oh, tujitambulishe.
Kwa majina wengi mnanijua kama Mwasi Kakoso.
Okay. Kwa nini Mwasi Kakoso?
Yes, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa Kakoso akaja akabadilika kuwa Mwasi.
Oh. Kwa hiyo Kakoso alibadilisha kuwa Mwasi.
Kwa ndo Mwasi Kakoso.
Pale aliwapiga chenga maadui. Okay. Sawa, tuanzie hapa. Harakati za sanaa Mwasi ameanzia wapi na nani aliyegundua kipaji chake?
Kiukweli niliwahi kufanyaga zamani lakini nikaacha.
Okay.
Kwa rasmi kipaji changu kimeonekana kwa Cram Gang.
Okay.
Kwa hiyo
Tamthilia Snake Boy.
ya wengi wamenifahamu kwenye tamthilia Snake Boy.
Okay. Kwa before Snake Boy ulifanya kazi?
Kabla ya Snake Boy nishawahi kufanya kazi zangu lakini hazikubahatika kujulikana au kunitambulisha kama nilivyo sasa hivi.
Okay. Sawa. Kakoso amegeuka kuwa Mwasi, si ndio? Pale jina la Mwasi ndio likaanza kuonekana, Mwasi Kakoso. Au si bwana? Ilikuwaje kwaje?
Kikweli ilikuwa ni safari ambayo sikuwahi kutegemea kama ni, yani sikuwahi kuota kama ingekuwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu imekuwa. Kwa hata mwanzo ambapo nilichaguliwa kucheza Snake Boy sikuwa na uhakika kama nitaweza kufika huku, japo nilishawahi kuishi au kutamani kufika au zaidi ya. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni wito, Mungu akishasema ni wakati wa fulani utakuwa.
Utakuwa na umekuwa.
Na umekuwa.
Okay. Una feel proud kwa hiyo.
Najivunia sana na namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa hapa nilipo, na walio ni support pia nawashukuru sana.
Okay. Ulikuwa unaigiza upo serious, ucheki wala nini, yani unaigiza wale, yani kwa sababu dada vipi ndio alivyo, lakini anakuwa sasa hivi unatabasamu, unacheka cheka. Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kiukweli ilikuwa ni ngumu kwa sababu kwanza nilipewa sehemu kubwa. Alafu pia nilicheza na watu ambao kwangu walikuwa ni wakubwa kipindi hicho. Sijui Kramu, director, sijui kina Mbwela, nilikuwa ni watu ambao nawafuatilia before. Kwa hiyo nilivyoona kwa mara ya kwanza kwanza ilikuwa inanipa wasiwasi kwamba nikiona perform Mbwela kakaa pale, Kramu yuko pale, director sijui atanikosoa, yani ikawa inanipa kama pressure, lakini alhamdulillah kadri siku ninavyoenda nikaanza kuwazoea, nikaanza kuelewa uhusika wangu, nataka niweje, kwa sababu mwanzo nilikuwa nacheza nikiwa na hofu.
Kukosoa.
Alafu pia nilikuwa sijajua uhusika wangu nataka niweje. Uhusika wangu ulikuwa ni mwanamke, lakini ni mwanamke mwanaume, kwa hiyo natakiwa niwe serious kulingana na majukumu yangu yale ya kumpambania Cram. Kwa hiyo ilibidi niwe serious, niendane na character hivyo hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo.
Niliweza kufight, nikafanya kadri Mwenyezi Mungu alivyonibariki hadi kufikia hapa.
Okay. Sasa tunataka tuanzie hapa tufahamu kidogo kuhusiana na wewe kukutana na Clam Vevo. Mchongo mzima ulianzia wapi? Nani aliyeunganisha huu mchongo hadi ukakutana na Clam Vevo?
Kiukweli nilipata linki hiyo alikuwa admin director Kakoso. Kwa ndo mtu ambao wa mara ya kwanza ambaye ndo nilianza kumfahamu. Kwa sababu yeye ndo kwa ndo admin wa group lile la kasi. Ndo mtu wa kwanza ambaye nilianza kufahamiana naye. Nikachukua namba yake pale pale, nikamDM, yani nikamtafuta tena pembeni baada ya kuwa nishatuma maombi, nishapita. Nikamuelezea situation yangu kwa ufupi kwamba
Ulimwomba rushwa au nini? Kwa nini mtafute pembeni?
no, nilimtafuta pembeni kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa. Umeelewa? Kwa hiyo nikaa namuuliza kwamba
Muda.
naweza si nimechaguliwa, lakini masharti yao kwamba kama hauko tayari kwenda kambi usitume maombi.
Kama maombi.
Kwa mimi nikaa nimetuma kwa sababu, lakini nikaa sina uhakika kama nitachaguliwa au la, muda huo nafanya kazi. Umeelewa? Kwa kigezo cha kwanza alisema kama hauko tayari kwenda kambi usitume maombi, usipotezee muda.
Usitupotezee muda.
Na endapo ukichaguliwa siku tarehe pangwa ya kwenda kambi usipotokea usitutafute tena. Na ikitokea umefika kambi ukae at least miezi 3 bila kutoka kambi.
Kutoka.
Kwa sasa inikana wazi.
Unahitaji excuse.
No excuse, umeamua unataka kupambana na vigezo na masharti umevikubali, kwa nini uombe excuse? Sijui umeelewa eh? Imeshakuwa wazi kwamba mkataba wetu ni huu bwana, utakaa kambi zaidi ya miezi 6 na hakuna excuse, labda umefiwa na baba na mama au mtoto, ithibitishwe. Hasa hapo unaombaje ruhusa? Kwa hiyo nikamtafuta vile kwa kumwambia mimi hapo muda nilikuwa na mtoto wangu yule. Nikamwambia sasa mimi na mtoto na binti wa kazi, naruhusiwa kuja naye kambi? Sijui umeelewa, kwa sababu nikasema siwezi kumwacha mtoto afu naenda kambi na tumeambiwa haipungui chini ya miezi 3. Je, nawezaje kumwacha mtoto nyumbani na binti wa kazi? Kwa ndo sababu ilinifanya nikamtafuta pembeni, sio kwa rushwa au kwa kumtongoza, no.
Okay.
Kwa baadaye nilipomuelezea alikubali, maskini ya Mungu, kwamba njoo na mtoto kambini na binti wako wa kazi. Sasa baadaye nilipomshirikisha mama, mama akasema hapana. Unaenda sehemu ambayo haujui mazingira yakoje, hawezi kujua mazingira yatakuwa rafiki na mtoto, msafirishe aje nyumbani, wewe nenda kapambane. Kwa hivyo ndio ilikuwa ndo safari yangu ilianzia hapo.
Ilianzia hapo. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi hotelini.
Ukaacha kazi hotelini. Eh? Kweli?
Ndio.
Ukaacha kazi.
Niliacha kazi.
Unapoacha ulisemaje?
Kiukweli kwa sababu niliamua kule ni zaidi ya miezi 3. Ingekuwa ni ngumu kusema kwamba naenda kuna kitu naenda kukifanya wakati ni kwa faida ya maisha yangu, sio ya bosi wangu. Kwa hiyo ilinibidi nidanganye kwamba nina dharura naenda nyumbani. Kwa hiyo baada ya kudanganya vile kwamba nina dharura naenda nyumbani, kufika kule wakaniona kwenye Snake Boys, ilikuwa inaonekana sana. Na watu ambao nilikuwa na mashabiki zangu pale hotelini, baadhi walikuwa ni wasanii, lakini kipindi hicho hawajui kama mimi napenda mambo ya sanaa.
Okay.
Wakawa wanasema, ah, mbona huyu dada tunamuona huko hapa kazini sasa hivi hayupo? Ndo wakawazindua akili meneja. Ndo kuja kupiga simu, umeaga unaenda Tanga, kumbe unaonekana kwenye tamthilia. Kwa hiyo tunaomba uje urudishe uniform zetu, njoo usaini uchukue pesa yako na tudai.
Okay. Ukaenda ukasaini.
Hapo nikiwa bado sijaenda nikawa nawaza kwamba huku ninakofanya sijui kama nitafanikiwa au la. Huko kwa nkana mawili mawili.
Okay.
Hivi ama mwezi unaofanya huku sijui kama nalipwa au inakuja, lakini kwa sababu ni kitu nakipenda niliamini tu kwamba nitafanikiwa hata nisipolipwa sawa.
Hata usipolipa sawa.
Kwa hiyo nilifanya kazi nikiwa sina tamaa kwamba kulipwa. Na hata asingenilipa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Nilikuwa nafanya kwa moyo mmoja.
Na unaonekana. Na unaonekana.
Umeelewa? Kwa hivyo.
Okay. Safari ikawa nzuri.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri na ni bahati nzuri siku bosi akawahi kuniuliza Clam, mbona kama hauko sawa? Nikamwambia bosi, nimefukuzwa kazi. Umefukuzwa kazi? Akaniambia ukiona Mungu anafunga mlango mmoja, ujue kuna mlango mwingine anaufungua. Clam huyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakushauri upambane. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa napenda kumuhoji bosi, ili ufanikiwe unatakiwa uweje. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuwauliza waliofanikiwa, napenda kuwauliza ili umefikia hapa inatakiwa niweje. Akaniambia kama unataka kufanikiwa Clam, cha kwanza ni uwe na nidhamu, jitume, jishushe.
Okay.
Hiyo ndo silaha kubwa ya kuyafikia mafanikio yako. Kuwa na discipline ya pesa yako, waheshimu watu. Umeelewa eh?
Okay.
Waheshimu watu, jishushe, utafanikiwa.
Fanikiwa.
Kwa hiyo kupitia maneno yake yale yalinifariji sana.
Nikatoka kwa Clam nikaamua kwenda kwa director Kakoso. Kwamba director, ili niwe msanii mzuri niweje? Kwa sababu nilikuwa na uchungu, kwa sababu tayari nishapoteza kazi, kumbuka, kwa hiyo siwezi kupoteza muda. Nikawa nauliza viongozi wangu, kwa nashukuru Mungu kupitia kwangu kule kujishusha kulinipa matunda, nikapendwa sana na viongozi wangu. Ya, kulingana na nidhamu yangu nilipendwa sana na viongozi wangu, Clam, director, kwa sababu ni mwanafunzi ambaye nilikuwa najishusha, najifunza, hata mtu akinidharau nilikuwa naweza kujitahidi kuizuia hasira yangu kwa sababu nilikuwa najua nini nakitafuta, nini napambania. Hata mtu akinikwaza nilikuwa naangalia kuna faida gani mimi nikigombana naye, napata nini. Nikishajifikiria tu hivyo napuuzia na dharau kwamba nimeweza kuacha familia yangu, nimeweza kuacha kazi yangu kwa ajili ya kupambania hichi kitu. Kwani nikijifanya mjinga nazulika wapi? Kwa naamini hiyo ndo silaha pekee ambayo ilinifanya pia nifanikiwe na nipendwe na viongozi wangu, na pia kupitia labda baraka za watoto wangu, wazazi wangu na Mwenyezi Mungu pia akanifungulia njia kwa muda mfupi nikaweza kuyafikia mafanikio yangu.
Sawa. Hotelini ulikuwa una ulipo bei gani?
Hotelini nilikuwa nalipwa 300,000, napewa nauli 5,000 kila siku na chakula free.
Ukaacha. Ukarudisha na uniform zao.
Uniform baada ya Snake Boy kuona nimepata, nilikuwa sijarudisha kwa sababu nikaogopa, nikasema bora nisirudishe, ni kama nikifeli nikaombe msamaha.
Ombe msamaha.
Lakini kama nimefaulu narudisha. Nilivyoona nimefaulu niliwarudishia, tumecheka vizuri na bosi wangu tuliagana vizuri. Yes.
Okay. Kitu gani walikwambia?
Walijisikia vibaya baada ya mimi kuondoka kwa sababu nilikuwa ni customer care mzuri sana. Kwa hiyo walijisikia vibaya mimi baada ya kuondoka kwa sababu wateja wengi walikuwa wananiulizia, kwa sababu mimi nilikuwa na deal na wageni kwenye mambo ya misosi. Kwa ile kumkarimu mteja, mgeni kaja hotelini unamkarimu, anakula vizuri. Kwa ile customer care yangu wateja walikuwa mtu akija anaulizia Amina yuko wapi, kitu anajua kwa Amina sio Mwasi. Kwa hiyo alisikia kama huzuni fulani, lakini baadaye nikamwambia jamani, mimi nina familia, alafu hichi kitu ndo dream yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hapa kwa kujishikiza ili niafikie mafanikio. Kwa hiyo nilipoenda nimeona mwanga, haina maana kama nimewadharau, hapana. Kwa mpaka bosi wangu akaniambia basi wewe siku moja moja unakuja. Kwa hivyo tuliachana kwa wema, kwa upendo. Na niliwapa sababu zangu za msingi.
Na unaendaga mara moja. Na unaendaga mara moja moja.
Ya, kiukweli mara moja moja nikiwa free naendaga kuwasalimia kwa sababu tumeishi as family, na hata wao ikitokea event niko free wananishirikisha, njoo kuna event hivyo.
Ukubwa uliokuwa nao ulivyofika pale, labda wanakupokea kutokana na ule ukubwa, wakupokea tena kama mfanyakazi mwenzako?
Wananipokea kwa kubwa sana. Mapokezi ni makubwa kuanzia kwa bosi mpaka wafanyakazi wenzangu. Yaani walikuwa wakiniona wanajivunia kuhusu mimi, mpaka kuna mfanyakazi mwenzangu akaniambia, nani Mwasi, nataka niache kazi nifanye sanaa. Nikamwambia no, sikushauri. Sikushauri kwa sababu gani? Unaweza ukasema uache kazi utafanikiwa kama Mwasi, alafu kafeli ukaniona mimi mbaya, kwa sababu kila mtu na riziki yake, mtu na bahati yake. Kwa sababu naweza nikamwambia acha twende, afu akaja huko akakosa iPhone, akakosa kamera, akasema mbona Mwasi alipata au Mwasi imekuwaje? Nikamwathiri kisaikolojia, nikamwambia no, fanya kazi, ikatokea chance huku mimi nitakuita, lakini usiache kazi ukaicheza kamari kama niliocheza mimi, ikatokea vice versa, utanijisikia vibaya na kazi ushapoteza.
Na kazi umeshaipata.
Lakini wananichukulia kwa ukubwa, wananiheshimu sana sana.
Umeingia Snake Boy Mwasi, umecheza vizuri, watu wamekukubali, wamekupokea. Mtaani mapokezi yalikuwaje? Mwasi unapita mtaani, hata majirani, ndugu jamaa na marafiki.
Kiukweli mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, kwa sababu imepelekea mpaka ninapoishi inabidi nihame, kwa sababu ni sehemu ambayo nilianza maisha. Alafu mbaya zaidi sehemu yangu niliyopanga naishi najitegemea, lakini ni sehemu ambayo ni center na nimepanga pale Kimara Korogwe, barabarani kabisa kwenye alama.
Okay.
Kwa hiyo nikitaka kununua chochote nakuja pale center. Unajua Kimara pale.
Korogwe kumbe.
Yes. Kwa hiyo nikitaka chips pale center. Kipindi hicho nilikuwa naenda sijulikani, sasa hivi najulikana. Watu wanasema Mwasi Mwasi. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu, inabidi nihame.
Okay.
Kwa hiyo mapokezi yamekuwa ni makubwa, majirani bado, lakini ndo natarajia kwa sababu kodi yangu si nililipia afu siishi, lakini nililipiaga vitu vyangu si vipo.
Ukama ndani ndani kidogo. Okay.
Yaani tokea nimeenda Snake Boy sijai kuishi kwangu, lakini kodi ilikuwepo.
Nikuwepo.
Niko kule kule kodi imeisha nimelipia. Niko Chanika lakini kule tena kodi ipo. Kwa hiyo nitahama kwa sababu tayari muda hauruhusu tena kuishi kule kulingana.
Kwa utahamia Chanika.
No, Chanika ni kazini. Nafikiri nitahamia Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Si maisha yamebadilika jamani.
Snake Boy hiyo.
Ndio Snake Boy imenilipa vizuri na mimi Mbezi Beach jamani, tena nyumba nzima kabisa, apartment hivyo maisha yamechange alhamdulillah.
Kule wasemi tunapangisha wanakuambia for rent.
Yaani pale for rent, yani full naingia na begi langu.
Sanaa kumbe nalipa hivyo.
Kiukweli kwangu mimi nimeona inalipa. Ila kwa mtu ambaye sio dream yako, sikushauri ufanye maamuzi ya kukurupuka. Kwa sababu kama sio dream yako, hautoifanya kwa uchungu. Umeelewa eh? Unaweza ukaja kwa mihemko kwa sababu tu nimemuona Mwasi, alafu utapokuja huku utazingua, utasema mbona inakuwaje? Kwa sababu tu umefanya kwa mihemko, umemuona Mwasi na wewe unafanya. Sanaa haitaki ufanye kwa mihemko, unataka ufanye yani kutoka moyoni. Ni kwamba ukifanya kutoka moyoni pia utakuwa ni mstahamilivu kwa changamoto yoyote ile.
Okay. Sawa. Baada ya Snake Boy, series ipi ambayo umeigiza?
Baada ya Snake Boy, before sijafungua channel yangu, kazi nyingine ambayo ilinipeleka mjini ni The Game na The Liar, ambayo ilikuwa kwenye account ya Director Kakoso. Kwa na safari yangu ndo ilianzia hapo. Baada ya kutoka hapo ndo namshukuru Mwenyezi Mungu nikabahatika kupata vifaa, nikawashirikisha viongozi wangu wakaniruhusu, ndo nikafungua channel yangu na bismillah nikaanza na kazi yangu ya Mwasi. Ndo ilinitambulisha Mwasi kama Mwasi sasa official rasmi. Nimeingia kazini.
Sawa, tutazungumzia hapo. Director Kakoso, kuna kitu gani ambacho alikiona kutoka kwako?
Kitu cha kwanza ambacho Director Kakoso alikiona kwangu ni kipaji. Ukiondoa pia kipaji, nilikwambia mtu yote aliyofanikiwa ni nidhamu na kujituma. Kabla sijafungua channel yangu nilikuwa na kipaumbele sana kwenye kazi ya mtu yoyote. Hiyo ni sifa pekee ambayo ilimvutia director kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye ananifaa. Mpaka kuna cameraman wake anaitwa Michael DC. Nilikuwa namsumbua, yani kwamba kazi ni ya director lakini namsumbua, tunashoot saa ngapi? Inakuwaje? Kwa hiyo ikai inamtia moyo director kwamba huyu mtu ana uchungu, kwamba kazi sio ya kwake lakini anapata ule uchungu. Na sio director tu, hata nilikuwa naishi na Kim kule Snake Boy. Hata kwenye kazi zake vile vile nilikuwa nahamasisha, jamani tunashoot saa ngapi? Inakuwaje? Kwa sababu ukipenda cha mwenzio na cha kwako kitapendwa. Kwa hiyo ndio sifa pekee ambayo ilimvutia director kuona huyu ni mwanafunzi mzuri. Kazi sio ya kwake lakini nilikuwa naona uchungu, wasanii tukashuti, na himiza wasanii tukashuti jamani. Hivyo kwa hiyo ndio sifa pekee ambayo ilimvutia sana director kunipenda kwamba huyu ni mwanafunzi mzuri ananifaa.
Nimefika hapa ni kama muda ulikuwa wa chakula, wanakuhitaji ukale, ukasema bwana hatuwezi kula kabla hatujashuti. Haina haja ya kula mimi wakati wengine bado hawajafika, tusubiriane wote. Hii inaleta picha gani? Ni kwamba unaipenda sana kazi yako?
Kiukweli naipenda sana kazi yangu kuliko kitu chochote. Yani mtu yote akileta masiala na kazi yangu sio rafiki. Tutaniane nje ya kazi. Nje ya kazi ni mtu mzuri pisi sana. Lakini tukija kwenye kazi, hata akiwa ndugu yangu, ukizingua kwenye kazi na kuzingua, kwa sababu kazi ndo maisha. Asiye unaambiwa achezea mshahara usichezee kazi. Kwa hiyo siwezi mimi kuchezea kazi yangu. Kwa hata wasanii wangu mimi waga nawahusia sana. Tuwe marafiki, tutaniane, tukiwa huku ni wadada, si tutaniane bwana mimi na mchumba wangu sijui hivi sawa, lakini tukija kwenye kazi tufanye kazi. Mkishindwa kutofautisha muda wa kazi na muda mwingine tunaweza tukazinguana, kwa sababu utachukulia masiala ya nje ya kazi utaleta kwenye kazi. Kwa hiyo mimi kwangu kazi ni muhimu kuliko kitu chochote. Kuliko hata kula. Kwanza kazi zikiwa ziendi vizuri, hata appetite ya kula inakata, inakuwa sina vibe, kwa sababu kazi yangu ikishuka au jina langu likishuka mimi napata stress. La mimi kazi yangu ikienda vizuri, brand yangu ikipanda, ni faida kwa wasanii wangu na kwa watu wanaonizunguka. Kwa mimi kwangu kazi ni muhimu sana, na hata sidharau hata kazi ya mtu, kwa sababu ukishindwa kuthamini cha mwenzio hata cha kwako kitathaminika.
Mwanamke wa shoka.
Ya mimi mwanamke wa shoka, mimi jeshi la mtu mmoja.
Nani ambaye yupo nyuma yako?
Kivipi yani?
Kwa sababu naona mafanikio yanakuja kwa kasi. Haujachukua muda mrefu sana hadi kujitegemea, una wewe una channel yako. Kuwa na channel ni kitu kingine. Una wasanii wako kwa sababu tayari una management yako. Una budget tayari.
Kiukweli hakuna mafanikio bila support. Huo ndo ukweli. Mpaka hapa nilipo yupo mtu ambaye ananisupport.
Shemeje.
Awe jua tu kwamba hakuna mafanikio bila mtu. Kwa hiyo haijalishi ni shemeji, haijalishi ni rafiki, haijalishi ni nani.
Lakini hakuna mafanikio bila mtu, lakini pia hayo mafanikio bila mimi hayawezi kuwa. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni mimi, mafanikio ya kwanza ni mimi. Kwa sababu hawezi pia mtu kukusupport kama huna kitu. Uongo? Wewe utatoa milioni zako 10, 50 kumpa mwanamke akiwa na kitu? Si ndio? Hata ni wewe.
Hata niwe na biti.
Yes, kwa hiyo ukiona nimefanikiwa, chanzo cha kwanza cha mafanikio ni mimi. Hata kama itatokea support sijui ya mwanaume nani nani, lakini mtu wa kwanza ni mimi. Mafanikio ni mimi. Ili mtu akusupport akupe pesa ni wewe mwenyewe kwanza, tayari ushaonesha mimi naweza. Ili hata mtu anaona kwamba anahamasika kwamba huyu mwanamke anastahili kumpa labda milioni 50 ainvest, tayari kashajua kwamba una akili ya biashara, una malengo, una mipango, una nia, una uthubutu. Kwa hiyo itamshawishi hata kukusupport.
Sawa. Tunawaambia nini wadada ambao wanakutizama? Ulikuwa unafanya kazi ya hoteli, umeacha, ilikuwa na mshahara at least ambao ulikuwa unakufanya usogee sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wadada ambao wanataka kufanya kazi kama ya kwako, wengine wanatamani kusimama lakini wanashindwa, wengine kutokana na kazi hamna. Tunawaambia nini?
Kwa mabinti wenzangu napenda kuwashauri. Kwanza, cha kwanza kabisa, jua wewe ni nani. Hicho ni kitu cha kwanza nawashauri, wewe ni nani na unataka kuwa nani. Umeelewa eh? Ukishajua wewe ni nani, unataka kuwa nani, dream yako ni ipi, naamini utakipambania kile ambacho unakiamini au unakipenda au kinaendana na dream yako. Kwa mfano, kama ndoto yako ni sanaa, basi fanya sana sanaa. Lakini kama ndoto yako ni kudanga, basi danga. Umeelewa? Kama ndoto yako ni kuuza genge, uza genge. Naamini kunapo kuna utafanikiwa. Na washauri mabinti wasifanye vitu kwa mihemko. Fulani kafanya naye anafanya. Usifanye kitu kwa kuiga, kwa sababu ukifanya kitu kwa kuiga hautokifanya kwa ufasaha, kwa sababu umeiga. Umeelewa eh? Sio ndoto yako, ishi kwenye ndoto yako. Na kama ikatokea basi umekuja kwa sababu umemwona Mwasi akakushawishi kwamba nimemwona Mwasi kafanikiwa kupitia sanaa, basi mfate yule ambaye ndo alikushawishi kuja huko kwamba hivi mpaka umefikia hapa ulikuwaje? Atakupa labda elimu na wewe utaifanyia kazi, unaweza ukafanikiwa. Lakini wasifanye vitu kwa mihemko, wasifanye kitu kwa kuiga, wasikurupuke. Lakini kama mtu ni dream yake akijituma akapambana, Mwenyezi Mungu hamnyimi mtu ambaye anapambana.
Mwasi, una wasanii wangapi
Mimi kwa sasa wasanii wangu, timu yangu na wasanii 10, wa kike, wa kiume, pamoja na kameramani, editor, jumla timu ya watu 10 kwa sasa.
kwa sasa? Na una mpango kuwa na wasanii wangapi?
Kadri siku zinavyoenda lazima crew itaongezeka. Yeah, kwa sababu siku zinavyoenda ufanisi wa kazi kulingana na dream na ndoto tunaweza tukawa kama Lamata Village na wasanii wengi. Kwa hiyo naamini kadri siku zinavyoenda wasanii wataongezeka wengi. Lazima niwe na lika zote, watoto, mabinti, watu wazima, wazee. Kwa hiyo lazima kasi zitaongezeka. Lazima uwe na timu yako ambayo imekamilika, kwamba hata kama nitachukua msanii wa nje kumleta, lakini tayari na timu yangu imekamilika na nimeshaiandaa, nimeitengeneza.
Sawa.